Msikilizaji wa Mengi Simulizi, nikombe radhi, nikombe radhi sana sana sana. Nikombe radhi kwa kuchelewesha simulizi hii nzuri kabisa ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Single Boy. Simulizi tamu kweli kweli. Sasa nikuombe tuendelee na sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu. Ni changamoto ndogo tu ambazo ziliweza kututokea. Kwa hiyo kumradhi sana, tusamehe sana. Tukumbushane sehemu ya pili tulipoishia. Ni pale Kate alipopigiwa simu kurudi nyumbani, akawa amefika nyumbani kwao kijijini kule na kumkuta yule bosi naye mwenyewe akiwepo kule ashaandaa shughuli kwa ajili ya kumvisha pete siku hiyo. Kwa hiyo Kajuna alishaandaa mazingira yote mazuri, alishawapanga wazazi wake. Kwa binti yule kwake ilikuwa ni kama surprise kuvishwa pete. Alistuka baada ya kuona watu wanashangilia sana. Akamshika kidole ili aweze kumvisha pete, lakini bado akiwa anashangaa. Yule Kajuna akamkumbatia yule binti akasema kwamba tayari amepata ubavu wake wa kushoto na Mari ashamaliza zote, kwa hiyo ni yeye tu kukubali kuolewa ili avishe pete. Kwa hiyo Kate anatuambia kwamba baada ya muda alimwona Lance akiwa amesimama peke yake upande fulani. Hakuamini macho yake, akaona hapana, itabidi amfuate tu japo ni mbele ya watu. Alimpenda sana Lance, japo Kajuna alimpenda pia binti, alafu ni mtu na mjomba wake. Basi ndio sehemu ambayo tuliweza kuishia. Sasa sijajua penzi linachangiwa na mtu na mjomba wake, yaani mtu na mpo wake wanachangia penzi moja. Basi tufuatane katika simulizi yetu. Mwandishi wetu anapatikana kwa nambari za simu 0789 7241 78 17. Naitwa Elnaidi Fantastic. Bado hujani follow Instagram? Kama bado hujani follow Instagram, basi nenda uandike @official_l9_tz. Aya, tuendelee na simulizi yetu. Lengo langu nimfuate nikamwelezee, lakini Kajuna akaniwahi akasema, unakwenda wapi? Nilimtazama alipokuwepo Lancelot, sikumuona tena. Nikasema,
Nilitaka kwenda kumwangalia Lea.
Lea wa nini sasa? Leo ni siku yetu mimi na wewe.
Ujue sijamwona rafiki yangu muda mrefu.
Okay, basi ngoja nikusaidie. Nitamwagiza mtu akamuite, sawa? Umekuwa wangu halali sasa. Kila mtu anajua wewe ni wa kwangu tu Kate. Tulia bwana. Utafanya kila kitu kama mimi nitakavyo. Maana upo chini ya sheria zangu kwa sasa. Nilimtizama nikasema,
lakini unapaswa kuzungumza na mimi kwanza kabla hujafanya hivi Kajuna.
Si tulikubaliana au? Au unafikiri mimi nimesahau? Wewe uliniambia utakuwa tayari. Shida nini? Ni mimi ni mwanaume na ndio naoa sasa. Na ninakuwa wewe binti. Nilimtizama na huku machozi yakilengalenga, maana sikupendezwa kabisa na maneno yake. Sikumpenda kabisa na nilishajua kabisa ni mnyanyasaji. Lakini ndio hivyo ashafanya hivyo. Tulikaribishwa chakula na huku nikimtizama baba yangu na mama yangu. Walikuwa na furaha kabisa. Hawakujali kabisa kwamba mimi mtoto wao naolewa na jitu zima. Ujana wake limekula huko. Eti uzee wake ndo linitawalishe mimi. Ni kwa nini eti? Lea alikuja na kumbe naye mwenyewe alikuwa anajua. Na alikuwa katika michakato ya ukumbini huko. Maana baada ya kuja ndo aliniambia kwamba
kuna ukumbi umeandaliwa shoga yangu beach huko. Kuna sherehe yetu. Na tena atakayehusisha wafanyakazi pamoja na ndugu wa karibu.
Nilichoka sana. Sikuweza kumwambia kitu Lea kwa sababu sikuwahi kumwambia kuhusu Lance kabisa. Baada ya msosi watu waliendelea kunywa pamoja na kula pia. Mimi nilichukula na mama pamoja na dada. Tukawa tumeongozana na Lea. Basi kulikuwa kuna gari nilikuwa nimepelekwa saluni siku hiyo. Sikuwa na raha kabisa. Mama akasema,
"We mwanangu Lea, mbona kama hauna raha? Leo ni siku yako muhimu." Mama, mliwezaje kupokea mahari pasipo mimi kuhusishwa? Mwanangu Lea, wewe huyu mtu ndo alokusomesha wewe. Na yeye alituambia nyie mmekubaliana kabisa, japo alitaka iwe surprise kwako. Nembu niambie, sisi tungesemaje? Na akatupa pesa za maandalizi ya kila kitu.
Machozi yalinitoka nikasema, mama,
huu ni mnyanyasaji. Mama, mimi simpendi kabisa, lakini nyie leo mmeenda mkabidhi kwake mama. Kwa nini mnanikabidhisha kwake kiurahisi?
Mwanangu, umekuwa msiri mno. Na tunaona maisha yanakwenda sawa tu. Sasa sisi tungefanyaje? Usilie. Maana ishakuwa. Acha tuendelee tu mwanangu. Mimi nilikuwa nalia tu muda wote. Dada yangu naye akanibembeleza sana. Hata Lea pia. Basi nikarembwa vizuri, lakini akili yangu ilikuwa inamwaza Lance wangu tu. Namwambiaje? Atanielewaje Lance? Nalishasema nikifanya ujinga na huyo mshenzi kuliko washenzi wote niliowahi kukutana nao, sasa ndio nitafanyiwa mimi. Sasa likigeuka kwangu itakuwaje? Nilimpigia Naima naye mwenyewe nikamweleza na kumwomba aje mara moja, maana alikuwa hajui kitu yeye, na ndio alikuwa rafiki yangu. Ujinga wangu wote nilikuwa nikimwambia. Akasema anakuja, nikamwelezea kila kitu, nikamwelekeza ni saluni tulipo, akasema anakuja na pikipiki. Basi kweli baada ya muda akaja na mimi nikarembwa vizuri hapo. Naima alikuwa ni mrembo sana wa kutosha, na alikuwa sio mtu wa kujiremba sana, hata nywele zake anakata mwenyewe, lakini mzuri tu. Nikamtambulisha kwa mama pamoja na dadangu, lakini pia nikahamia kwa Lea nikamwambia, akawasalimia na kisha tukatoka nje. Sasa ikawa ni kitete. Nikamwelezea uoga wangu wote, nikamwelezea kilichotokea, nikasema hata sijui nifanyaje. Akasema niruhusu nimpigie Lance nijaribu kuzungumza naye, nikasema sawa. Akapiga simu, maana namba nilimpatia. Simu iliita lakini haikupokelewa. Akajaribu kupiga tena ikaita, haikupokelewa. Bado nikasema piga shoga yangu. Akapiga, lakini safari hii tukasikia oya. Naima akasema,
mambo Shem.
Lance akasema ehem.
Shem, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe.
Sema nakusikia.
Shem ni kuhusu Kate.
Wa, nichunie bwana. Basi hapo alikuwa anazungumza sauti fulani hivi ni kama anavuta hivi.
Shemu, ilivyo sio.
Sikiza nikwambie. Achana na hizo habari. Huyo mtu kama ndio habari yako ulitaka kunipa basi kausha, sitaki kabisa kusikia. Mimi nitakuwa nazungumza nini kuhusu mke wa mtu? Hapo nikaushieni kama kakutuma mwambie. Nilishamwambia lakini hakusikia. Game on. Naima akasema,
unamaanisha nini?
Mwambie hivyo hivyo. Atajua tu maana nilishamwambia. Alikata simu. Naima akasema,
shoga, ndio hivyo sasa. Unajua mimi hata sielewi, lakini ana msimamo huyo. Ndo kashani mwaga hapo tayari. Dia, tutajua cha kufanya. Wewe maliza tu hiyo pati,
ambaye nipate uchwara. Na kisha tutajenga. Tambua kwamba Lancelot yacho hapa. Aliniambia Naima, nikasema sawa. Basi niliveshwa nguo vizuri kabisa niliyonunuliwa. Naima yeye alikuwa hana nguo, maana alivalia jeans na kitopu chake hapo, lakini akasema tumpitishe kwake. Tukafanya hivyo na kisha tukaelekea naye Beako. Watu walishafika na Kajuna naye lilikuwepo hapo limeshafika. Lilikuwa limeshavaa suti yake vizuri na limtumbo lake kama fuko la kimba. Nilimchukia sana. Basi waliingia wote ukumbini na kisha mimi na yeye tukaingia zetu. Tulikunywa na kula pamoja na waliko wengine na mziki uliendelea. Mara nikamwona Lance kaja na mdada mmoja hivi tunafanya naye kazi katika shirika. Walikuwa wameshikana viuno. Moyo wangu ulifanya paa. Nilimtizama Lance, alikuwa kama hanioni. Ndio kwanza anamshikashika vizuri yule dada, mara mnyonye mate kama sherehe kwao vile. Niliboeka, najua utamu wa mipapaso ya Lance, na ndio hapa nilikuwa na fura kwa hasira. Na Imani aliniona akanitazama na kisha akamtazama yule mwanamke wake. Nikawa natazama mimi kwingine naye mwenye vile vile. Nikamwona Lance na yule dada wakiwa tena wanakumbatiana vizuri, mara wacheze wote.
Basi kidogo akanitumia message akasema, mpuuze huyo, anataka kukuumiza. Nikamjibu ananiumiza kweli. Ni yeye wakuja na hicho kidada kweli kinachojisikia. Kinajiona kabisa pale ofisini. Ilikuwa ni message za rafiki yangu Naima. Akanishauri tena mpuuze, asifanikiwe anachokitaka. Likajiona kama liliona niko na hasira, mara likanikumbatia. Nalo likaanza kunibusu eti. Ulikuwa ni wakati wa cheers. Tulikuwa tunagonga na watu cheers, lakini mimi sina hata raha kabisa. Yaani hata sicheki. Lance alikuja na mwanamke wake wakagonga na sisi cheers. Na alivyochangamka kama hanijui vile, nilitamani sana kuzungumza naye lakini nawezaje? Mwanamke wake alimbana sana. Mpaka muda wa kuondoka tukaondoka nao gari moja hadi kwao, tukashuka. Kajuna akasema kwamba Uncle Lance, mimi na anti yako sawa, amumheshimu sana. Lance akaniangalia akasema, noted uncle, nitamheshimu. Anti, usiku mwema. Mimi kiukweli sikujibu kitu. Kajuna akasema mbona hujamjibu? Nikasema Okay.
Nimesikia.
Mjibu basi.
Asante nawe pia.
Nikaingia ndani. Nikamwacha yeye, Lance na mwanamke wake pamoja na Kajuna pale. Nilielekea bafuni nikatoa maurembo yote. Nikaoga na huko nasikia hasira sana. Nilitaka kabisa kuzungumza na Lance na siwezi kulala pasipo kuzungumza naye. Maana huyu mwanamke wameanza lini? Wameanza lini mahusiano? Ina maana alikuwa naye anadanganya tu mimi au vipi? Na kwa nini hajionyesha hadharani vile? No. Kajuna alikuja kunichangamsha. Nikamshikashika na kumpa penzi la uongo na la ukweli. Na ni vile tu lililewa likalala. Nikaenda kunawa, nikavaa kitenge, nikatoka nje. Nilienda moja kwa moja kwenye kijumba cha Lance. Nikasikilizia kwanza, nikasikia sauti ya mwanamke akiwa analia kimahaba. Nikagonga mlango. Ni kama nilikuwa nataka kuung'oa vile. Lance akasema, "Oa." Mimi nikasema, niko nimetulia tu. Nikaendelea kugonga mlango. Akaja akiwa na bukta tu, akafunga mlango. Alivyoniona anataka kufunga mlango, nikasema,
Usinitanie. Nitakinukisha sasa hivi hapa. Unavuta mimi na zinywe.
Alicheka sana kwa dharau. Una shida gani?
Nataka kuongea na wewe.
Mimi sitaki kuzungumza na wewe. Na sina cha kuzungumza na wewe. Mara kile kimwanamke chake kikaja, kikasema,
kwani vipi? Wewe kwani unaona vipi? Unaona nini hapa? We kate.
Kabla hajamalizia Lance akasema, "Oe, nenda chumbani, auntie anataka kuzungumza na mimi." Basi kile kidemu kikanitazama sana. Na mimi nikamkata jicho la dharau sana, nikampandisha, nikamshusha, nikamsonya, akaingia ndani. Lance akafunga mlango, akanishika mkono, tukaenda nje kabisa ya geti. Una shida gani?
Nakuomba umtoe yule mwanamke wako kwanza. Nenda tuzungumze mimi na wewe.
Unasema kama nani? Auntie au nani?
Lance, sikupanga yoyote. Mimi nimeshangaa tu yametokea. Unajua nakupenda sana wewe.
Embu stop. Acha hizo mambo. Mimi sio kichaa, ushanielewa. Nilikupenda sana wa mwanamke, lakini umekuja kuniumiza kuliko maelezo. Unajua nini? Nakuuliza, unajua nini nilifanya kwa sababu yako? Unajua nilifanya nikupe ada. Nilikuwa tayari kukupatia ada.
Um,
Nikamwambia mama yangu nimepata mwanamke nimpendaye. Nilikupenda kwa kila kitu. Na nilikuwa tayari kwako kwa kila kitu, lakini wewe nini ambacho umefanya? Umechukua kisu umenichoma nacho moyoni. Sasa hivi unajifanya una wivu. Umeshachagua upande wako. Sasa hivi wewe ni anti yangu. Chochote ninachokifanya na maisha yangu wewe hakikuhusu. Kaa mbali na mimi. Sina hisia na wewe tena kate. Nikamshika akasema, tafadhali nakuomba usinishike, usinishike. Kaa mbali na mimi. Nilikuahidi kwamba mimi ni mshenzi. Sasa basi ndio utaona ushenzi wangu. Na ukiendelea kunisumbua nitamwambia mume wako akukanye mara moja. Aliondoka akaniacha pale. Sikuamini kabisa kama alizungumza yeye. Eti kweli leo hanijui.
Nilitia sana huruma, nililia sana, lakini sikuwa na namna, ishatokea. Nikaona acha niwe busy tu na mambo yangu na maisha yangu, ila nitajitahidi kuto kumuona Lance. Nilikaa wiki nikiwa sijamuona. Baada ya hapo nikarudi zangu kwangu. Nilianza kujifunza gari, nikawa nawezaweza. Nikaendelea na maisha. Kajuna alijitahidi sana kunionyesha upendo, lakini mimi sikumpenda kabisa. Japo Naima na Lea walikuwa kinisihi niwe na Kajuna tu. Siku moja ilikuwa ni weekend, Kajuna akaniambia anasafiri anaenda kikazi Dar es Salaam. Hivyo basi anataka mimi nikakae pale. Nikasema okay sawa. Nilifungasha nikaenda Zombe. Nikalala pale, akaondoka asubuhi akaniacha mimi nimelala. Mchana niliamka nikafua nguo zangu maana nilikuja nazo chafu. Na kisha nikawa naamka pale nje, mara nikamuona Lance akiwa naye anafua. Nikawaza nimsalimie au vipi? Ya hakunisalimia. Na mimi nikauchuna, lakini nilipanga tu usiku wake lazima nimshawishi nipate kulala naye. Maana najua tukilala tu basi hasira zitamwisha. Muda huo alikuwa kifua wazi. Kiukweli nilimtamani sana, sikuwa na namna. Nilianika nikarudi ndani nikamwambia chizi wangu. Nikamweleza mpango mzima, akanipatia mautundu. Ikafika majira ya saa 2 za usiku nilisikia geti. Nikachungulia, alikuwa ni Lance. Akaingia, nikaona ngoja sasa nijiandae mida ya saa 3 nimvamie kwake. Basi nikaoga nikajipaka marashi yangu vizuri kabisa. Nikavaa chini yangu kiunoni, nikavaa kigauni fulani hivi cha kulalia kilichokuwa cha resi, alafu chepesi sana. Saa 3 tayari nikawa nimetoka nje kuelekea kwa Lance. Niligonga mlango kukawa kimya. Nikagonga tena, nikahisi mtu anakuja. Nikaweka pozi mlangoni, akafungua. Alikuwa ni Lance mwenyewe. Alinitazama juu mpaka chini, akasema nina shida na wewe. Shida gani?
Si unipishe niingie. Sasa baby, mbona umetoka nje wakati nilikwambia unisugue mgongoni?
Nilisikia sauti ya kike. Nilistuka sana. Nilijua kumtizama ni Lea tu, ambaye ni rafiki yangu kipenzi. Lea alikuwepo uchi kabisa ndani kwa Lance. Lea alivyoniona akasema,
Shoga vipi umevaa hivyo tena unakuja kwa mwanao?
Niliumia sana. Nikimtizama Lance na alinitizama bila uoga wote. Nikamzaba kibao kikali sana Lance, akacheka. Nikamzaba kingine akacheka, alafu akasema, toka kwangu kabla sijakufanya mabaya. Nimekwambia toka kwangu, wewe nitakufanya mbaya. Elewa hilo. Lea akasema,
nyinyi kuna nini mbona kama hata sielewi?
Lance unajua huyu auntie atakuwa chizi siku hizi. Basi Lea akaingia ndani. Nilishindwa kabisa kuelewa. Kidogo Lea akatoka akawa ananishangaa tu pale. Akasema,
Kate, kuna nini mbona kama sikuelewi? Lea wewe, si ndio ulikuwa unasema huyu ni mshenzi mvuta bangi, anachezea wanawake, imekuwaje uko naye wewe? Shoga yangu, yaani tena hata sielewi, nimejikuta nipo naye tu. Alinitongoza kwa maneno matamu sana, nikashindwa shoga yangu kuyakwepa. Na ndio hivyo tena shemu wako huyu. Lakini mbona kama sielewi umevaa hivyo? Na mbona ulikuwa unampiga?
Nikamwambia,
Lea, umeingia katika vita usiojua dia. Na kuhusu kuvaa hivi, ni nyumba yangu, sina ninayemwogopa. Nilitaka kulala nikahisi Lance hayupo. Bila kuja kuangalia ili nifunge gate hivyo. Ehe. Kuhusu kumpiga, maana hata sijapenda ulivyompiga kofi. Mwambie awe na adabu. Na umwambie kwa anayoyatenda mimi na yeye ni vita tu.
Lea akasema,
kwani kuna nini tena? Kuna nini kwani?
Ilibidi mimi niondoke nikiwa na hasira sana. Nilichukua simu nikampromoshia matusi yote unayojua wewe. Nikamwambia kama siwezi kumrudia tena mbwa kabisa huyo. Alinijibu emoji, yani nilizidi kukasirika.
Nilipanda kitandani hapo pandiki. Nikaanza kuzunguka chumba kizima hapa zungukiki. Navuta picha alivyokuwa anafanya humo ndani Lea. Ui. Sijui nikachome moto kijumba kile. Niliwaza sana sikupata majibu. Nilitoka nje nikanyata hadi katika kijumba nikatega sikio. Lakini sikusikia kitu. Nilizunguka dirishani. Nikazunguka lingine tena sikuwa nasikia kitu. Sijui ametiana ndio anapumzika. Lakini kwa nini apumzike? Nilikereka nikarudi ndani nikampigia Naima simu. Nikampigia simu Naima nikawa kama nalia. Nililia sana. Yaani ni mfano wa mtu amefiwa. Naima akasema,
"Dia, kuna nini?" Lance anataka kuniua mimi. Unaweza amini anatembea na Lea? We, unasemaje? Lea si shoga yako yule? Anatembea naye. Nimemwona kwa macho yangu akiwa uchi wa mnyama. Naima. Dia tulia. Kwanza vuta pumzi dia wangu, eh? Vuta pumzi, vuta pumzi.
Nikavuta kweli. Nikasema kwamba
natamani nikatia hata kiberiti nyumba nzima pote la mbali. Rafiki yangu wakunifanyia hivi toka nitoke. Iwaje anze kutembea naye?
Naima akasema,
huyo Lea, mbona kama ni mchafu hivyo lo? Kutembea na bwana wako? Sikuwahi kabisa kumwambia yani kwamba natoka naye. Na Lea anaonyesha kakolea sana. Mimi naumia. Tulia dia wangu. Usionyeshe udhaifu kwake, sawa? Nikasema sawa. Hebu tulia, panda kitandani, lala zako. Maana anachokifanya sio anampenda, anachokifanya tu ni kukuumiza wewe. Nikasema na kaniumiza kweli, yani kushia mimi na yeye na rafiki yangu. Naumia sana.
Basi Naima alinitia moyo na kusema kwamba atakuja kesho mapema sana. Nikasema sawa. Nikakata simu lakini haikupunguza kitu. Nilitoka na kwenda dining. Kulikuwa na waini na pombe kali sana. Pombe za Kajuna nikamimina na kuanza kunywa. Sikuwahi kunywa pombe maishani mwangu. Lakini siku hiyo nilikunywa na nikalewa sana. Nikalala zangu njui na sikuelewa nini ambacho kimetokea. Nakumbuka nililala tu nikiwepo hapo dining. Nilistuka kumekucha, nimelala chumbani kwangu nimejifunika vizuri. Sikujua nimeingiaje chumbani. Kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Nikaamka, lakini mkono ulikuwa unaniuma sana pia viganjani. Nikashangaa anachirizika damu.
Na damu nini?
Na mikwaruzo imekwaje? Nikanyanyuka, mguu ulikuwa unaniuma. Nikajicheki nina bandage. Nimefanyaje jamaa na bandage? Imetokea wapi? Sikupata jibu. Nilienda kuoga nikamaliza nikavaa. Sasa kwenda dining nikakuta papo safi tu. Ilikuwaje? Nikakausha. Kichwa changu kilikuwa kinaniuma sana hatari. Mara mlango ukagongwa, nikasema karibu. Aliingia Naima.
Shoga, uko poa? Hata siko poa, ona nimeumia tu. Hata sijui nimeumiaje shoga yangu. Pole, itakuwa ulilewa. Maana kuna muda umenipigia umelewa hatari. Nilikunywa nakumbuka, lakini sijui kilichotokea. Shoga, nikwambie kitu, acha pombe. Sasa dia, unafikiri kwamba mimi napenda pombe? Naima, nimeshindwa kulala kabisa jana. Pole shoga yangu, kama nilivyokuambia, alichofanya Lance ni cha kijinga sana. Na bora hata umemwacha. Maana hichi anachokifanya sio kama ni bahati mbaya. Yupo hivyo. Hawezi kutembea na rafiki yako ikawa poa. Na hata kukukomesha no. Hii imevuka mipaka. Cha kufanya wewe mpotezee tu dia. Hata kama unaumia kiasi gani, ndio ushakuwa na mwenzio tayari. Unajua nakuumiza sana.
Sasa onyesha haujali. Ukionyesha unajali tu umeumia tena. Nikamwambia sawa. Haya, umesema unaumwa nini kichwa? Tutoke ukanywe supu, si ndio? Hiyo itakuwa ni hangover tu hiyo. Okay, poa. Basi tukawa tumefunga mlango tukatoka. Tulikuwa tunatembea.
Tukafika mbele nikastuka. Nito Kate, we Kate. Kate? Niligeuka. Alikuwa ni Romeo. Mwanaume wangu wa kwanza alinifanyia mambo ya ajabu sana. Hadi nikataka kufa kisa yeye. Nilimtizama nikasema, una shida gani na mimi? Nimekutafuta sana. Kila mtu alikuwa hana nambari zako za simu. Lakini kiukweli nimefurahi sana kukuona wewe. Lakini je, hujafurahi? Nikasema sijafurahi hata kidogo. Nikaondoka zangu. Neema alibaki amesimama, nikasema, "Nai, hebu twende bwana. Wengine hao sio watu, ni viatu." Romeo akacheka sana. Mimi nikawa spidi na kichwa changu kinaniuma, sina habari. Tulifika baa moja jirani hivi, nikawa nimeagiza supu ya mbuzi nikaletewa, nikaijaza ndimu. Kama alivyosema kungwi Nai, yani inabidi ujaze ndimu nyingi sana. Nikawa nimekunywa. Nikachukua na Pepsi yangu ya baridi angalau, nikawa nimekata kiu. Nikawa nimekaa sawa vizuri. Nikapumua sasa. Naye akasema unajisikiaje? Nikasema nina nafuu dai. Sinywi tena kiukweli. Akasema ulikunywa zaidi bwana, pole sana. Asante. Akaja mhudumu akasema niongeze soda, nikasema ndio. Nasema unatudai shilingi ngapi? Akasema ishalipwa. Na nani huyo? Ni mkaka yule pale pale kaunta. Nilipogeuka alikuwa ni Romeo, nikasema ana shida gani yule mtu? Mrudishe pesa yake, mimi sitaki. Naye akasema wewe unarudishaje pesa? Mtu kajishaua mwenyewe. Dada, hebu nenda. Akaondoka yule mhudumu. Naye akasema kwani ni nani yule? Nikasema Nai, ni story ndefu sana. Ila sitaki hata kumuona yule mtu. Shoga, ujue sikuelewi na story zako. Basi nilianza kumsimulia, mara Romeo akaja pale. Akasema na mimi nataka kujua sababu ya mimi kunichukia huyu. Akati mimi nilikupenda sana. Nikasema toka huko. Unafikiri nimesahau ulivyonitelekeza na mimba yangu? Mshenzi mkubwa wewe. Romeo alistuka akasema unasemaje? Mimba? Ulikuwa na mimba? Unajifanya ujue? Nilikufuata mara ngapi wewe? Akasema kwamba uliniandika barua eti haunitaki. Ukasema kabisa mimi si size yako. Sina pesa. Nikaona nikuache, sasa hivi unasema nini wewe? Nilistuka nikasema barua? Mbona mimi sikuwahi kukuandikia barua yote? Akaniambia kwamba barua yako mimi mpaka sasa hivi ninayo. Niliitunza. Hakuna mwanamke niliwahi kumpenda kama wewe. Sikeshem. Alimuita Naima. Naima akasema niambie. Unajua mimi ndio mwanaume wa kwanza kwa huyo msichana. Lakini mambo yaliyotokea ni mengi sana, tukaachana. Au niseme niliachwa vibaya sana. Naye akasema, lakini vile mmeonana inabidi muongee. Na hisi hata naye mwenyewe ana mengi ya kukulaumu. Haina shida, nitafurahi tu kama naye mwenyewe atanipa nafasi ya kuzungumza, sawa. Nilimtizama mara nikasikia, malaya wewe. Nimekukuta hatimaye. Kate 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 kate. Mshenzi mkubwa wewe. Ulizani sitokukuta tena, si ndio? Mwanamke una roho mbaya sana wewe. Mwanamke hasidi. Eti na mimi nijidanganye tu ni rafiki kwangu. Na kumbe ni hasidi mkubwa sana. Mungu wangu. Msikilizaji alikuwa ni Lea. Alinisogelea kwa ghadhabu kubwa sana, sikujua hata nimefanya nini au kasimuliwa nini huyu mtu. Romeo alisimama akaja mbele yangu. Akasema kuna nini? Mpaka leo una akili za kijinga kiasi hicho wewe? Tulia wewe. Huyu mwanamke wako ni malaya sana. Kila mwanaume anamtaka yeye. Kila mwanaume yeye, si ndio? Mimi nikamwambia, Lea, unaongelea nini eti? Haujui, si ndio? Haujui? Uliona kuna kitu gani kwa Lance? Ni mjomba wa mumeo yule. Kilichokuleta jana usiku uchi kwake ni nini? Naye akasema, we msichana wewe. Unajua unachokizungumza wewe? Mkelele na wewe malaya mwingine. Siongee na wewe mjinga mmoja wewe. Naye akasema, we usinipande kichwani, shweni mkubwa wewe. Umeachwa nini huko?
Na ndio maana una kama nguruwe. Eh? Mimi sio Kate. Mimi naitwa Naima. Kama haunijui utanijua tu. Nitakufumua wewe mpuzi nini wewe? Umetoka huko kuja kugombania wanaume? Eh? Unagombea mwanaume wewe? Hebu ngoja nicheke kwanza. Sababu hauna unachokijua shogangu. Ungejua ungekiuliza tu. Jini mkata kamba wewe. Unatumika kwenye michezo ya watu pasipo kujua. Utahangaika sana na huyo Lance, atakuchezea tu kama mpira wa kona. Huna jipya, ondoka hapa, kelele zako mkubwa wewe. Unasema nini wewe? Unamaanisha nini?
Sikiliza. Naye akasema,
kwa taarifa yako, Lance bwanangu mimi kitambo tu nimegombana naye mimi, na ndio maana anahaha kuniumiza roho. Wewe umetumika kama chambo tu anirushe roho.
Lea akacheka sana, akasema kwamba
ndio mmekuja na gia hiyo, si ndio? Malaya kubwa nyie.
Naye akasema,
malaya ni wewe hapo unayetumika tu na mwisho unatupwa kama kondomu iliyokuwa imetumika na chonde chonde. Kaa mbali na sisi, unajifanya una bwana eh? Kaa mbali, ila jua kwamba hata nikimtaka tena Lance simkosi tena. Potea hapa.
Lea alimshika Nai na kumpiga kibao, naye hakuwa nyuma, alimkaba akamwangusha chini akasema,
nilikuwa nasubiri muda tu, muda mwafaka ufike. Sikuwahi kabisa kukupenda msichana hata kidogo, hata siku moja.
Alimshushia kipigo. Romo akaamulia, akamshika Nai na kwenda naye pembeni. Lea akasema,
we Kate wewe, hii vita mlioianzisha ni ya petroli nawaambia. Na huyo mwenzio subiri. We nenda bwana bibi wewe, haunitishi kwa kila kitu. We kila siku bifu za wanaume, bifu za wanaume tu. Umenichosha nakwambia, hata sikuogopi.
Akataka kunizaba eti kibao na mimi nikamdaka nikasema,
Lea, sitaki kugombana na wewe. Nina hasira zangu, tafadhali nakuomba niachie. Hasira gani? Hasira gani? Unaniuliza hivyo? Unajisikia sana wewe. Eh? Kisa kuna kizee chako hicho. Zee lako malaya ndio kujifanya una pesa mshenzi wewe.
Nikasema, oh, kumbe shida ni mzee wangu na sio Lance.
Ah, kumbe unaona wivu eh?
Nimekujua vizuri. Akataka nizabe, nikanyanyuka nikamkamata vizuri. Nikamshushia kichapo vizuri tu. Maana nilikuwa na hasira naye kutembea na bwanangu, japo hata yeye mwenyewe hajui. Nilimpiga basi, nilimpiga vizuri kabisa. Nilimng'ang'ania mwilini, Romeo akaja kunishika. Lakini naye akamrudia. Ni kichapo tu. Tulimpiga sana. Romeo alikuwa na kazi ya kumulia tu. Bahati nzuri wahudumu wa pale baa ile na wao waliingilia kati. Wakati huo Lea akachapika sana, analia kama mtoto. Akasema kwamba
Kate, nilizani ni rafiki wangu.
Nikasema,
urafiki na mimi na wewe umeisha ulivyoingia hapa na kwanza kunitukana pasipo kosa.
Akaanza kuondoka zake. Nilimwona huruma sana, lakini ndio hivyo, ishakuwa tushashia bwana, kitu ambacho kiliniuma sana. Romeo akasema kuna nini? Nikasema wewe mwenyewe umesikia kila kitu hapa. Nimesikia ndio, lakini acha nisiongee chochote. Nikasema vizuri. Lakini naomba muda nikae mimi na wewe tuzungumze. Nikasema kwamba nataka uninunulie bia ninywe. Na akasema wewe kumbuka jana.
Nikasema jamani, mimi nataka kulewa. Siwezi kabisa kufikiria mimi. Acha nilewe tu. Okay, haya. Bia gani unakunywa?
Nikasema yoyote. Naye akacheka sana akasema Shem. Mpe huyu Reds apambane nayo kwanza.
Niliagiziwa hiyo Reds baridi kabisa, nikaanza kunywa polepole. Romeo alipata muda sasa kuzungumza na mimi, akasema, Kate, nilipokea barua yako ulioniandikia kwa mkono wako, kwa makaratasi yale yale uliokuwa unaniandikia katika mwandiko wako ule ule. Ulinikata kabisa na kunitukana sana, yaani kwamba sina maana, sikuridhishi kama mwanaume mwingine. Niliumia sana, unajua, sana tu. Na rafiki yako Leila ndo alikuwa faraja kwangu. Kwa kipindi kile nilikuwa kama mjinga sana. Ulipoanza kunitafuta ndo maana nilikuwa kabisa nimeachana Leila, maana niliona ni ujinga kwa naye, na nikawa na mwanamke mwingine, lakini sikuwahi kabisa kukusahau. Sikuwahi mimi kubahatika kukusahau. Nikasema mimi sikuwahi kukusaliti wala sikuwahi kukuandikia barua ya kukuacha Romeo. Nilishangaa ghafla nimekukuta na Leila. Nilikuwa nimeumia sana Romeo. Alafu na kipindi kile mimi nimejikuta mimi ni mjamzito. Nilikutafuta lakini ukanijibu maneno ya dharau sana. Mimi niliumia sana. Unajua Kate, mimi sikuwahi kabisa kujua kwamba una mimba. Nisinge kujibu vibaya kwa sababu ndani ya moyo wangu wewe ulikuwa ni mke wa kwanza wa maisha yangu na wa mwisho. Nisingekataa kiumbe. Kwa hiyo ilikuwaje mimba hiyo? Niliinama nikalia sana. Nilikumbuka shida zangu zote nikasema, Romeo, ulinitelekeza. Lea akanipeleka kwa bibi yake akanitoa. Nilitaka kufariki. Maana mimba haikutoka wala nini, niliumwa sana. Niliishiwa tu kutoka damu. Nilikuwa mimi wa kufa. Nilitukanwa kila aina ya matusi. Yaani kwamba nina ukimwi, sijui nini, lakini yote ni wewe pamoja na Leila. Na ndio maana nakuchukia sana Romeo. Ndiye akasema,
Dia, ameshakwambia kwa nini alikuwepo vile? Ndio huyo huyo shoga yako aliyekusnitch. Eti ndio maana apate nafasi.
Romeo alilia akanikumbatia akasema, sikujua hata pamoja na hayo, naomba nisamehe sana. Nisamehe, mimi nimekosa sana. Najua mimi ndo nilikuwa wa kwanza kabisa kwako, lakini bado ujinga wangu sikuuliza chochote. Naomba sana nisamehe. Nilimtizama nikasema naomba muda. Akasema sawa, nakupatia muda kwa sasa. Mimi nipo huku nimeajiriwa, kwa hiyo niko Mbeya. Nikasema okay sawa. Basi tulikaa hapo tukiwa tunakunywa na kula chakula cha mchana. Mchana ulikuwa umetukuta pale pale. Mimi nilikuwa nimechangamka sana. Nimechangamka balaa. Kajuna alipiga simu kunijulia hali, nikasema niko poa, niko nyumbani. Akasema sasa mama kuna shida? Nikasema no problem. Nilizungumza Kiingereza cha pombe, akasema sawa. Akauliza Lance yuko wapi? Nikasema sijui mimi. Najuaje habari zake huyo? Huyo mjomba wako ni malaya sana, anabadilisha wanawake kama nguo, simpendi. Kajuna akasema kwa hivyo mbona kama sijawahi ona akiwa na mwanamke? Nikamwambia kwa sababu haumjui vizuri na kwamba muonye. Akasema nitazungumza naye. Nikasema okay poa. Basi siku hiyo tulilewa sana mimi na Romeo pamoja na Nai hadi usiku akatusindikiza nyumbani. Tukalala, yakaondoka zake. Niliendelea na chuo huku nikirudi na Nai Nzove. Sasa kwa Kajuna, Nai alisema siwezi kabisa kukuacha peke yako, maana utakuwa unaumia sana. Lakini pamoja na kuwa na Nai, lakini nilikuwa naendelea na mawasiliano na Romeo. Japo sikumfungukia kwamba nimemsamehe dhahiri na sikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi. Huku Ignas naye tukiwa tunawasiliana. Lance sikuwa naonana naye kabisa na sikujua kabisa kama alisafiri ama ilikuwaje. Zilipita wiki mbili, Kajuna alikuwa bado hajarudi nyumbani. Siku moja nilikuwa zangu home, nilikuwa Ijumaa hivi. Sikwenda katika kipindi kwa sababu nilikuwa sijisikii vizuri. Naye alienda. Niliamka na kuchelewa, nikaoga zangu na kisha nikapika nikaanza kula. Nakumbuka juzi yake nilizungumza na Ignas, akasema atanitumia pesa. Lakini hakutuma pesa. Nikaamua kumpigia. Simu iliita ikakata, nikatuma message, baby, ukiwa karibu na simu basi nitafute.
Ikaenda. Mimi nikaendelea kula tu. Mara simu yangu ikaita kucheki, ilikuwa ni Ignas. Nikaipokea.
Hi baby, mambo?
Nilisikia msonyo mrefu sana nikastuka. Nikaangalia simu. Ilikuwa ni namba ya Ignas. Nikasikia,
huna haya wewe, bibi wako nani? Na tena ukome kupiga simu ya mume wangu. Kwa taarifa yako, tuko honeymoon. Ignas ameoa, upo? Kama mlikuwa mnadanga naye, jua sasa kwamba ameshaoa.
Nilicheka sana. Maana mimi ni timu ya mjini. Nikasema unahangaika sana wewe.
Kwa hiyo kakutuma ututangazie, si ndio? Kwa nini asitangaze mwenyewe?
Akasema,
Atangaze nini wakati nimefunga naye ndoa? Tena kupitia kanisa. Unataka matangazo gani?
Nikasema,
bibi wewe, jishikilie. Mimi hujaniambia hilo. Kwa hiyo kama unakuja basi njoo kiustaarabu.
Nilikata simu. Yule dada hakuridhika, naona akaja WhatsApp na picha za harusi. Ni kweli Ignas alikuwa ameoa ndoa kanisani kabisa. Alivaa suti na shela bi harusi. Nilistuka sana lakini freshi. Sio kama nilimpenda kihivyo. Nikaona sio issue. Nikablock namba. Lakini kiukweli niliwaza sana, nikaona wanaume ni washenzi. Nikapiga simu Romeo tukazungumza, nikamwambia leo tuonane jioni. Tutoke. Alifurahi sana Romeo. Akasema okay poa. Nitakufuata mapema sana mida saa 11. Nikasema okay poa. Nilitoka nikaenda saluni, nikashona vizuri weaving langu zuri kabisa. Nikarudi home nikajiandaa vizuri. Nikavalia kigauni changu cha kutokea na kiatu fulani vikarefu. Nenda zangu kudeti sasa. Nilishaamua kurejesha majeshi na Romeo. Muda wa saa 11 alinipigia simu, yupo nje ya geti. Nikatoka na kipochi changu begani. Nikawa nafunga mlango, mara geti likafunguliwa. Aliingia Lance. Roho yangu ilistuka sana ikalepa. Nikapanic, nikajifanya kwamba nimepokea simu. Nikasema,
nakuja baby, ndio nafunga mlango. Yes, I love you too.
Lance akaniangalia akawa kama ananipita. Lakini alisimama akasema, wewe unaenda wapi? Nilimtizama nikageuka nyuma nikasema, unazungumza na mimi? Akasema, wewe mjinga nini? Unaona anazungumza na nani hapa? Nilicheka sana. Na mimi nikajipiga hatua mbele. Nikaangusha funguo nikiinama kuiokota. Na kuya akiwa ananiangalia. Nilivaa kigauni kifupi na kisha nikamgeukia nikarembua. Nikamtazama kwa jicho zuri sana, nikasema haikuhusu.
Safari za anti yako ni za anti yako. Naomba heshima ichukue mkondo wake.
Nilianza kuondoka na huku nikiwa natikisa kalio langu. Kalio lilikuwa kubwa kabisa lililosheheni katika pambo lile la nguo. Sikugeuka tena nyuma, nikapotelea katika gari la Romeo. Tukaelekea mjini katika baa maarufu. Tulianza sasa kunywa vizuri na kuburudika. Kipindi hicho nishakuwa mzoefu wa kunywa bia. Kama sina akili nzuri, chezea mapenzi wewe. Basi tunaelewa zetu. Huku tukipata nyama choma, tuna enjoy na kufurahi kama sina mchumba wa mtu. Sasa vile inafika saa 1 hivi, ukaribu wangu na Romeo kazidi, maana bia ishachukua nafasi kubwa sana katika vichwa vyetu. Basi tumesogeleana, tunapeana mpaka denda. Nikasema nilikumisi sana bibi wangu, akasema mimi pia. Akanibusu, nikasema leo naweza kukupeleka kwangu baby? Nikasema ndio baby, ni wewe tu. Akasema okay sawa. Akazungusha mkono kiunoni kwangu akanikumbatia, tukawa kabisa tunabusiana kama njiwa wanavolishana chakula. Tulistuka meza zetu zinapinduliwa, vinywaji vinamwagika ovyo ovyo. Tulisimama kumtazama aliyefanya hivyo tukio. Alikuwa ni Lance. Na kabla sijasema kitu, alinikamata mkono akasema twende nyumbani. Ushanifahamu wewe. Kiukweli sikusema chochote. Ukijikuta kijike, jibu sasa uone. Nijibu tu jibu lolote, nitakuharibu sura yako hiyo. Hakuna hata yeyote atakayeweza kuamlia. Nijibu tu uone. Sikusema kitu kiukweli. Romeo akasema, "Wewe jamaa vipi?" Huku akiwa amenishika mkono. Alimpiga bonge moja la ngumi hadi Romeo akaenda chini. Alafu akasema, kaa mbali na mali za watu. Boya mkubwa. Nitakutoa kwa Romeo. Akaanza kunivuta mimi, nikasema hebu niachie bwana. Akasema nitakuumiza wewe. Usijaribu kuzungumza, hebu tembea twende nyumbani.
Alikuwa amekasirika. Jicho lilikuwa ni jekundu kabisa, mishipa imetoka kabisa katika paji lake la uso. Imesimama hatari, niliogopa sana. Alikuwa na nguvu za ajabu sana siku hiyo. Mimi kiukweli nilikuwa mpole sana. Navutoka kama kiroba hadi nyumbani, akafungua geti ndani tukaelekea. Akasema, wewe unataka kushindana na mimi si ndio? Unajifanya kijika si ndio? Sasa unashindana? Eti unaweza nakuuliza? Nikasema, kwa nini nimefanyaje? Unaonyesha jinsi gani wewe ni malaya. Hujatulia sio? Hujatulia mari wewe. Nini unafanya hadharani wewe? Unagenye si ndio? Nikasema,
wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu, shida yako nini?
Umesahau ulichofanya si ndio? Umesahau ulichokifanya? Nakuuliza. Umevunja vioo hapa. Umepiga yani kabati zima kama chizi. Hukujua na maisha yako. Sasa hivi umekuwa mlevi, mjinga mmoja. Sasa leo acha nikufundisha adabu. Ujue kuheshimu wanaume shenzi wewe. Alifunga mlango wake akanichania nguo zangu. Nikajua oho, ashanimisi. Kiroho kilianza kunichonyota. Na furaha sana. Sasa najua kile kipenzi nilichokimisi kwa muda mrefu kinakwenda kutokea. Na vile nililewa Reds. Basi bwana, zimeshuka chini vilivyo. Lakini sikuamini alianza kunipiga kichapo cha mbokoko. Alitoa mkanda wake akanichapa kabisa katika nyayo. Nikimshinda anapiga mapajani. Mara makalioni nilichapwa sana. Nilivimba kama nini, sijui yani ilikuwaje. Nililia sana, pombe yote ilikata kichwani. Nilitukana lakini kichapo kilizidi, nikaanza kuomba msamaha. Yeye hazungumzi kitu. Alinipiga mpaka nikawa nashindwa kabisa kunyanyuka. Nimelala tu nikiwa nalia. Baada ya kunipiga akasema, sasa subiri uone show. Alichukua t-shirt yake akanivesha. Akachukua na kaptula yake akanivesha. Basi hapo sijiwezi hata kunyanyuka, siwezi kabisa nikanyage nyayo gani. Yaani siwezi. Nyayo zinaniuma sana. Alishika simu yake akapiga na kisha akasema, njoo home haraka. Sikujua anampigia simu nani. Nilibaki nalia sana pale katika carpet. Mara message iliingia katika simu yake, akatoka chumbani. Maana alikuwa ananipigia chumbani kwake. Akaenda nje kabisa. Mimi pale nilikuwa nalia tu. Mara nikasikia sauti zinazozungumza. Mdada alikuwa anasema,
mimi sitaki Kate anione. Unajua nilikuwa nakwambia sitaki kuja kwako hapa, lakini umeniganda tu.
Nilikuwa naijua hiyo sauti. Alikuwa ni dadangu. Nilinyamaza kulia nikastaajabu. Yaani huyu kaka anataka kutembea na dadangu. Nilichanganyikiwa. Nikanyanyuka na shindo kabisa. Nilianza kujivuta sasa kuelekea mlangoni na wakawa wanaingia ndani. Lasa akasema, haina noma. Hata Kate hawezi kukuona. Dada akasema,
si upo huku. Bwanake amesafiri, unafikiri akiniona itakuwaje?
Aweze kufanya kitu hata akiona. Kwani kuna shida? Si umekuja tu. Mimi niliendelea kujivuta jamani, huku nikiwa nimeumia sana. Lasa akamwambia, karibu kinywaji. Dada akasema,
unavokuaga kimya hivyo kama uongee, kumbe wewe ni mkarimu kiasi hichi.
Okay, nakuja basi. Akatoka pale akaja chumbani akanikuta karibu na mlango akanibeba. Akanipeleka hadi kitandani akasema, nilishakwambia mimi ni mshenzi kuliko washenzi wote uliowahi kuwaona. Sasa nataka leo uone naweza kufanya lolote lile. Nafanya lolote muda wote na mahali popote pale. Nilikuwa natetemeka sana kwa hasira. Pamoja na kipigo nilichopigwa, nikasema, Lance,
kwa nini unanitesa hivi? Kwa nini unaniumiza hivi? Dadangu jamani, Lance, unataka ufanye? Unataka ulale na dadangu?
Ndio. Sio dada yako tu. Naweza kufanya nitakavyo kwa mtu yoyote yule. Unateswa, unajitesa mwenyewe. Nilikwambia nini? Na ukafanya nini? Na ukaendelea kufanya nini? Si unataka kushindana na mimi?
Unataka tushindane mimi na wewe? Nilimshika nikasema, Lance, nakuomba nisamehe. Nakuomba sana nisamehe, nimekukosea, usinifanyie hivyo.
Nakupenda sana, naumia sana. Najutia sana, nakuomba nisamehe. Usinitese kiasi hicho Lance. Inatosha, mimi sirudi tena. Nafanya uamuzi baby, nakuomba sana.
Huwezi, wewe ni malaya tu. Na unahisi unaweza kushindana na mimi, si ndio?
Hapana, tafadhali nakuomba, inatosha sasa. Nakuomba. Baby, nakuomba sana.
Akanitazama nikasema,
nakuomba niambie nifanye chochote kabisa, niko tayari kufanya na wewe. Niambie baby, nakupenda.
Nililia sana kwa uchungu. Alitoka pasipo kusema chochote na mimi sikusikia kitu. Mara akarudi tena. Sijui ilikuwaje, akaja na dawa za maumivu na za kuchua na za kidonda pia, maana nilikuwa nimechubuka. Dhumuni lake nipake nyayo na sehemu zote nilizoumia na sehemu ambazo nilikuwa nimevimba. Akanipaka vizuri kabisa naye mwenyewe. Naye mwenyewe akaketi kwa muda wote huo, mimi nikiwa nalia. Hakusema kitu, nililia sana hadi nikalala usingizi. Lakini nilikuja kustuka usiku na tetemeka na hisi homa kali sana. Mwili wangu ulikuwa unaniuma. Nimesweti kichwani, kichwa kinaniuma sana. Natetemeka mno. Yeye sikumuona. Lakini baada ya muda akarudi na kibeseni kama kina maji. Alinilaza chali, akachukua kitaulo akaanza kukamua maji. Akaniweka, kilikuwa cha baridi. Akaniwekea katika paji la uso. Nilimtizama, sura yake ilikuwa na hofu sana. Ni kama alikuwa na wasiwasi alichokifanya. Alinipa mapanado nikanywa, lakini sikuacha kabisa kusikia baridi. Nilikuwa natetemeka mwili mzima. Mwili ukaacha kuwa na joto, ila baridi sasa likawa limenizidi. Alitoa nguo zake akatoa na za kwangu zote. Tukawa uchi, akanikumbatia na kisha akanifunika na blanketi. Mimi sizungumzi kitu, na mtizamo tu anavyohaa. Kwa nini mimi sielewi? Kanipiga na kumbe ni muoga. Basi nilitetemeka kwa muda wote, naye akanikumbatia vyema, nikaanza kuhisi joto. Nahisi na Panadol ilianza kufanya kazi ya kushusha homa mpaka nikapitwa na usingizi. Kulikucha niliamka yeye hayupo. Lakini muda huo huo akaja na bakuli la supu akaninywesha, nikanywa kidogo tu. Ila nikakataa. Akasema nakuomba unywe basi. Nikasema hapana, sitaki. Akasema kwa nini? Nikasema ninataka kuondoka zangu, siwezi kukaa hapa na wewe. Akaniambia usijaribu, umesikia? Nitakuchinjia sasa hivi. Kunywa supu hiyo, mjinga wewe. Unafikiria sababu za kihoma chako ndio umesahau kwamba wewe ni mjinga? Usijaribu. Na usije kunijaribu tena. Nilikunywa supu. Naye alinipigia simu, lakini akapokea yeye. Wakasalimiana na huku naye akiwa na mshangao, kisha akamwambia naomba nizungumze naye basi. Akasema kalala, utazungumza naye baadaye. Cha msingi hakikisha kwamba kila kitakachotokea shule unamwambia naye. Akasema sawa. Nilikaa pale wiki, huko simu pekee niliyokuwa nikipewa ni ya Kajuna tu. Alinihudumia vyema nikapona kabisa. Akaniambia haya, nenda na maisha yako. Mimi nishamalizana na wewe, kuanzia sasa sitofanya chochote cha ajabu. Ila nakwambia tafuta mwanamke wa kuoa. Nilistuka, wa kuoa? Unataka kuoa? Nilijiuliza. Akasema umesikia. Sikumjibu. Niliwaza akioa sasa mimi itakuwaje? Nikasema unataka kuoa? Akasema ya, nataka kuoa. Sasa nitulie na mimi pia nataka kuhama hapa ili uishi kwa amani na anko wako. Niliwaza nikasema haya sawa. Akasema okay. Nikatoka, lakini nilikuwa kama nimepigwa shoti. Nilienda nyumbani. Nikampigia simu naye nikamwambia njoo, naye akasema poa. Akaja akasema kuna nini? Nikamsimulia aliyojiri, akasema shoga yangu, bwana yule anakupenda sana. Ila tu ndo ana usela mwingi sana. Lakini kajifikiria akaona anakosea na ndio maana amesema hayo. Sasa amua unafanyaje? Nikasema sijui cha kufanya.
Akasema kwamba dia, amua mmoja wapo. Mimi nakushauri uwe na Kajuna tu, maana ndio anajulikana na huyu kaka ni mjomba wake, hutoka ukaeleweka. Nikasema lakini mimi nampenda sana kiukweli, japo ni mshenzi. Naye akasema sio lazima. Sio lazima kuwa na mwanaume unayempenda dia, angalia maisha. Nikasema okay sawa.
Alinishauri sana, nikalala pale nyumbani kwake huku tukizungumza.
Kiukweli nilikuwa nawaza sana. Anaoa anahama. Kwa hiyo hapa nitamwona wapi? Nikikumbuka mapenzi yake nachanganyikiwa kabisa. Da, kweli eti nimwache? Akili yangu haikunipa jibu lolote. Basi tulikuwa tumelala na Nai. Nikasikia mlango ukigonga usiku ule. Ulikuwa ni usiku sana. Nikaamka na kwenda kufungua, nikajua labda kijana kanifuata. Basi nikaenda kufungua vizuri kwa furaha. Na kumbe likajuna linasema, wow baby, nimekuja ghafla, nilikumisi sana baby wangu. Nilistuka sana kiuongo na kweli. Na kisha tukaenda ndani, akasema uko na nani? Nikasema nipo na rafiki yangu naye. Akasema oh, alikuja kukupa company? Nikasema yes, ndio. Akaniambia okay, yuko wapi? Nikasema yupo chumba cha wageni. Akasema okay, poa, twende basi mimi nawe chumbani kwetu. Nikasema basi sawa. Basi tuliingia ndani, likataka msosi, ikabidi nikapike basi. Alipokula tukaelekea kitandani kama kawaida, nataka mapenzi, ikabidi nimpe tu. Tulivyomaliza likakoroma, mimi nikawa nawaza tu, maana hamu ilinijaa sana. Kulipokucha tu wiki hiyo tulikuwa tunaanza mitihani sasa kumaliza mwaka. Ni kama ilikuwa wiki hivi inayokuja. Nilitakiwa kusoma sana. Nikamwaga Kajuna na kurudi nyumbani kwangu. Nikarejea na Nai. Nilisoma sana na huku nikimwaza sana Lance. Lakini kama niliamua kuachana naye, maana matukio yake ni hatari sana, kipigo cha hasira na kutembea na watu ambao ni watu wangu wa karibu. Kila nikifikiria hivyo najiona kabisa simwezi. Basi nikabahatika nikafanya mitihani yangu vizuri kabisa, kama wiki mbili nikamaliza. Baada ya kumaliza tu Kajuna akasema tusafiri basi mimi na wewe. Twende safari. Nikasema wapi? Akasema Arusha. Maana huko tunaenda na Lance anataka kwenda kujitambulisha kwa mwanamke. Nilistuka sana. Sema Lance anataka kwenda wapi? Akasema amepata mwanamke wa Arusha. Basi huko anataka kujitambulisha aoe. Sikuamini kabisa, nikasema lini? Akasema kesho kutwa tunasafiri. Lakini Jumamosi ndo mahari. Nikasema okay sawa. Niliumia sana lakini kiukweli. Kajuna akasema mbona kama hujapenda? Nikasema simuamini Lance kama yupo serious. Akasema huyo yupo serious kweli. Kaweka pesa zake anataka kuoa. Japo nimemsupport kidogo tu. Na wewe kama anti yake unatakiwa uwepo. Kiukweli sikuwa na neno zaidi ya kusema kwamba haya tutaondoka wote. Nikaondoka pale nikaelekea chumbani kwangu maana tulikuwa sebuleni. Nikiingia chooni nikatoa nguo zangu nikaanza kulia na huku najimwagia maji. Jamani, kumbe ni kweli. Lakini mbona niliamua kumwacha sasa? Machozi yakukoma mpaka pale Kajuna akaja, nikazugazuga na oga. Akasema maji baridi hayo, utaumwa kifua baby. Nikaona ngoja nitoke tu. Nilimtumia message naye akasema dia, mwache aoe. Baki na Kajuna wako. Nikasema sawa. Basi nilijiandaa, kesho kutwa yake tulianza safari ya gari. Tukaelekea mimi na Kajuna pamoja na Lance. Ndiye aliyekuwa anaendesha gari. Mimi nilikaa nyuma lakini nilikuwa namwangalia sana kupita kioo cha mbele. Sikuamini, nilimcheki sana macho yake ya Lance yalikuwa mazuri sana. Na dimples lake mashavuni. Kifua chake kilikuwa kizuri kabisa kama unavyojua. Anajua kuseksi sana. Eti leo anaenda kuwa mwanamke mwingine. Niliumia nikajikuta machozi yakinitoka sasa. Tulitembea kupitia Mtera hadi Dodoma. Kajuna akasema tulale Dodoma alafu kesho yake tuendelee na safari. Lance akasema poa. Tulielekea katika hoteli alizozielekeza Kajuna, tukaoga vizuri na kisha tukatoka. Maana Kajuna na rafiki zake walimuita huko. Kuna mahali tukawa tumeelekea tukaanza kunywa pombe. Mimi nilizamiria kabisa kulewa mazima na hata kuzima pia. Niliagiza zangu dompo, nilikunywa vizuri. Wakati huo Lance anakunywa bia tu ambayo ile ni Windhoek. Yuko busy na simu yake. Na tena alivaa kaptula na tisheti na sandals za kiume. Basi mimi namcheki tu natamani kufa mtu. Na nikiangalia na mtumbo wa Kajuna. Nilitoka kwenda chooni. Nikabaki kule najiangalia tu katika kioo. Mawazo yalikuwa yamenijaa sana. Na choki ilikuwa mbali tulipokuwa tumekaa. Nikaanza kurudi tulipokuwa tumekaa. Mara nikamwona Lance anazungumza na simu, nikasimama nikimtazama. Yeye alikuwa hajaniona lakini mimi nilikuwa nimemuona. Alikuwa anazungumza akakata simu akageuka akaniona mimi. Nikajifanya naondoka na kumbe nakotaka kukanyaga ni kwenye maua. Hivyo sio lazima nitake kuanguka.
Lance aliniwahi akanidaka. Akanikumbatia, mimi nilianza kulia tu. Akanitazama kwa macho fulani hivi. Akanisogelea midomoni na kuanza kuninyonya midomo. Nilisisimka nikamjibu kwa mapigo, akanishika na kunivutia chooni. Basi sikubisha, tuliingia choo cha kike. Kulikuwa kama kuna korido na kisha kuna vyumba vya vyoo. Tukaingia kwenye choo kimoja. Nilikuwa nimevaa gauni, alinipandisha pasipo kusema chochote. Akasogeza chupi pembeni na kuanza kunichezea ndani yangu vizuri. Na huku tukiwa tunapeana romance kama hatuna akili nzuri. Nilifumba macho kwa raha zangu. Maana Lancelot alijua kabisa kuchezea kile kidude. Sio wengine wanaparua parua tu, wanakisambaza sambaza tu. Bibi huwa alinichezea vizuri kabisa kwa utulivu. Nilikuwa nasikia utamu mpaka kisogoni. Aliacha kunikisi akanitazama na mimi nikafumba macho. Lakini baadaye nikafumbua na kumtazama. Macho yetu yalikutana, akaendelea kunikisi. Kaka watu huyu. Sasa kidole kilikuwa bado kinachezea katika nani yangu. Juu ya kitumbua pale kinasugua vizuri. Kwa wanawake zile zinazowapa hisia. Alivyoona nimelegea na nimeshaloa kabisa, alifungua suruali yake akanyanyua mguu mmoja wa kwangu. Akajiseti vizuri mwanaume huyu, akaanza kuingiza. Akapitisha kunako utamu. Nyoka alipenya penya na huku kichwa chake kikipumua taratibu. Akapeleka kwa nguvu mashine ikaingia robo tatu ikatulia. Akanishika chuchu zangu na mikono yake miwili. Na huku akiwa ananinyonya mate kwa mashine kwa ndani pia. Utamu kiukweli niliupata sana. Nilikuwa nikigunaguna tu. Maana mdomo nao uko busy sana. Baby alinitia kwa dakika kadhaa sana. Akaniachia mdomo. Akaniangalia usoni na mimi nikamtazama. Na huku jicho nimelilegeza kama linataka kudondoka. Maana nilikuwa nafika mwisho safari. Nilitaka kufumba macho maana yenyewe yanajifumba tu. Akasema niangalie. Nilijikaza nikawa namwangalia, basi akanipelekea moto vizuri. Alikuwa ananikuna mahali patamu sana wakati huo na mdudu wake ukiwa ndani. Sikufumba macho. Nilikuwa naitazama tu sura yake ilivyokuwa nzuri. Sura iliyokuwa inasikia raha, yani sexy sexy vizuri kabisa. Macho yake sexy, lips sexy, everything. Nikajikuta namaliza tena kwa mara ya pili. Yaani nilikuwa kama sina akili nzuri. Huko tunatizamana naye mwenyewe kwa mara nyingine anitazame pia machoni. Mara atazame mdomo wangu, ana macho mazuri kweli huyu mkaka. Macho yamelegea vizuri. Nilijua kabisa naifeel tamu yangu vizuri. Nikajikuta nasogeza midomo yangu katika midomo yake. Tukajikuta tena tunanyonyana na huku tunatazamana. Tuliendelea kutiana, mimi machozi yalikuwa yananitoka tu. Nilimaliza tena raundi nyingine, akanigeuzia nyuma. Akaniinamisha. Basi alinipa mikiki mikiki ya haja sana. Akanigeuzia tena kwake, akanishika shingoni kimahaba sana. Akaninyonya mate na kisha akaninyanyua miguu yote miwili. Akawa amepata uhuru vizuri. Akawa ananipandisha kabisa kiunoni kwake na kunishusha. Nilipiga kelele, akaninyonya midomo yangu. Maana aliingiza yote. Sasa ikanipa mikiki mikiki, nikakumbatia shingoni kwake. Na huku yeye akiwa ananikamatia kabisa vizuri makalio. Nilikuwa nahisi maumivu lakini raha za ajabu. Hakutaka kukojoa tena jamani. Nilimpa mauno akaacha kuninyonya midomo yangu. Akasema niangalie. Nikamtizama, akasema baby, namaliza safari. Na mimi nikasema hata mimi baby pia. Basi kila mtu akamkojolea mwenzake. Zilikuwa ni raha sana za ajabu. Nilikuwa na hamu zangu za muda mrefu lakini alizimaliza siku hiyo. Tulinyonyana mate pale sana tu. Kama vinjiwa tulikuwa tunalishana mate. Huku tunasikilizia, yani tunakojozana kwa kila mtu. Basi bwana, akanishusha miguu yangu ilikuwa haina nguvu kabisa. Nikegame ukuta, akanitazama toka sogea katika bomba la maji. Akafungua ni kama alitaka kunawa lakini akafunga maji. Akashika mashine yake na kuirudisha katika suruali. Akanibusu midomoni na kisha akanitazama akatoka chooni. Na hata kuniambia kitu. Nilitamani kumkimbilia. Mapenzi yashanilevya sasa. Na mwachaji anaenda kuoa. Sikujali cha Kajuna wala sikujali cha nini. Nikaiweka vizuri chupi yangu, nikashusha gauni, nikatoka mbio nikamfuata Lancelot. Alikuwa ameshaniacha hatua nyingi sana. Alisikia lakini hakugeuka. Ila baadaye akasimama.
Nikaita tena, Lance please. Aligeuka akanitazama, nikiwa nimeshamfikia, nikasema nakupenda sana. Akaniangalia hakusema kitu. Nikamsogelea sana, akarudi nyuma kama hatua kadhaa. Mara nikasikia, vipi hapo nyie, kuna nini? Lance alinitazama. Mimi nilistuka, alikuwa ni Kajuna aliyekuwa kasimama pembeni yetu kabisa. Nilimtizama muda huo huo, machozi yananitoka. Uzuri kulikuwa kuna giza, Lance hakujibu kitu. Mimi nikasema kuna kidudu kimeniingia jichoni. Ndio nikamwona basi Lance, nikabidi nimkimbilie nimwombe msaada nipulize. Basi Kajuna akasema, "Oh, Lance, mpulize anti yako. Unataka awe kipofu bwana mdogo?" Lance alinisogelea akasema, jicho gani? Nikamtizama na huku nikiwa nalia. Nikasema hili hapa. Nikamwonyesha. Akaniinamia maana yeye ni mrefu sana. Akaanza kunipuliza. Nikajifikicha nikasema tayari nahisi. Basi Kajuna akawa anasogea sogea. Na akasema pole sana, umelia. Nikasema kimenipelekea nimelia kweli. Lance akaanza kuondoka. Kajuna akasema mbona kama umechelewa chooni?
Nilikuwa nazungumza na Nai. Alikuwa anauliza mambo ya chuo. Na si unamjua story nyingi sasa Nai.
Akasema nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia naelekea chooni. Naomba nisindikize basi mke wangu. Nimelewa sana. Nikasema sawa. Nilimsindikiza mpaka nje ya chuo, nikasimama pale nikiwaza kilichotokea. Bado miguu yangu ilikuwa haina nguvu. Na kila nikikumbuka nasikia raha sana. Kajuna alitoka chooni, akatoka akiwa anafunga suruali yake vizuri. Tulirudi tulipokaa, nikakuta Lance amekaa nikimtazama na akinitazama tu kama kawaida. Basi tunajisikia raha sana. Nilimtizama na kumtaka sana. Nikamtizama Kajuna na mtambi wake, si enjoy wala nini. Niko na mtu mzima wakati namtaka yule nilijikaza naye. Kajuna alilewa sana hadi kumshikilia. Basi Lance akamshikilia mjomba wake hadi katika gari na kisha akashika usukani na kutufikisha hadi katika hoteli. Palikuwa hapalaliki. Yaani mimi nilikuwa nikijigeuza huko na huko. Basi hapo Kajuna bwana lilikuwa linakoroma sana kama gari bovu. Nikaona anaweza kunifia huyu. Nikanyanyuka nikanyata nikatoka nje. Nikaelekea katika room ya Lance. Nilifungua mlango. Mlango ulikuwa umefungwa, nikagonga taratibu. Lance alikuja kufungua. Akaniona ni mimi. Akaacha mlango wazi, mimi nikaingia ndani. Kulikuwa kuna moshi mwingi sana. Nilimtizama akasema unataka kukamatwa? Nikasema nimeshindwa kulala na kutaka. Akanisogelea akasema unanitaka sio? Nikasema ya. Akasema kwamba kama vipi mwache anko alafu njoo kwangu. Nilimtazama akasema unaona haunitaki wewe? Nikasema nakutaka sana Lance na unajua hilo, lakini sio ghafla hivyo.
Akaniambia kwamba
unajua ni mwanamke, umenifanya mimi kama toy, si ndio? Kwa sababu sina pesa, si ndio maana? Au kisa ni kama unanipenda kama unavyosema, kwa nini mimi wewe hautaki kuachana naye alafu uje kwangu? Nikasema kwamba nakiri baby kwamba nilikupenda mwenyewe pia. Nilichanganyikiwa na ndio maana akasema ndio hivyo basi, umechelewa. Nenda kuoa. Na nilichokifanya leo ni kukuaga tu.
Baby no bwana, hujaniaga vizuri. Hatujaenjoy na kwamba usiniache.
Akanishika akasema kwa hiyo wewe kwangu shida yako tu ni nanili muogo peke yake. Nikasema sio muogo tu peke yake baby, ila wewe ndio shida yangu. Akasema kweli? Kwa hiyo hata nisipokutia fresh tu. Nikasema ndio. Akanivuta na kunibusu akasema najua unachokitaka kwangu. Wewe mwanamke, acha nikupe tu. Nilijuta maana nilipewa hasu siku huo. Ilikuwa hailali ovyo ovyo. Basi alikuwa ananipa vya kutosha sana. Muda mrefu sana alinikatikia sana. Mpaka saa 11 nilikuwa nasulubiwa tu. Nililala kwa raha sana. Na kisha nikamwomba po kwa sababu nilijua Kajuna tamka. Akaniachia, nilitoka na chupi yangu, nilimwachia mbio kabisa hadi chumbani kwangu kwa Kajuna. Basi hapo nimemwachia tu miguu kama nina gonjwa la zinaa. Yaani miguu yangu ilikuwa inaniuma sana. Nilinyata kuingia ndani.
Nikakuta bado Kajuna na Koroma. Basi niliingia chooni nikajipiga maji baridi. Jamani, chini kulikuwa kumechanika. Kuna niuma sana hatari. Mara Kajuna akaniita, "We Kate, mbona hautulii kitandani? Uko wapi? Na ulikuwa wapi?" Nilistuka nikatoka nikasema tumbo lilikuwa linaniuma sana, naharisha. Akasema, "Oh, pole sana baby. Nini shida?" Nikasema mimi sijui. Akaniambia pole basi. Njoo basi ulale kidogo, safari saa 2 ujue tutaanza kuondoka. Nikasema okay baby. Basi nilipanda kitandani, lakini akili zangu zote zilikuwa kwa Lance. Yaani kama nilikuwa nimetiwa pilipili, nilikuwa nikimwaza sana hatari huyu mkaka. Nilimwangalia Kajuna na naona kama linguruwe fulani hivi. Yaani likubwa tu limejilalia na mtambi wake ule pale ule. Ah. Nilikuwa na uchovu sana. Sikuchelewa kupitiwa na usingizi nikalala fofofo. Mpaka nikaja kuamshwa na Kajuna. Nilistuka nikasema saa ngapi sasa hivi? Akasema ni saa 4 asubuhi. Baby, nilikuwa na kama umechoka sana. Labda ulikuwa haujazoea safari ndefu. Na ndio maana nilikuwa ulale. Nikasema naamka niko sawa. Akasema okay poa. Niliamka lakini bado nilikuwa na maumivu sana. Nikaenda kuoga nikarudi nikamkuta Kajuna na Lance pale. Basi moyo wangu ulipovutika sana kumwona Lance. Alikuwa amevaa tracksuit. Mbele yake pamejichora mjoka vizuri kabisa. Nilimtizama naye mwenyewe akanitazama kiwiziwizi nikajisikia raha. Nilitamani nimkumbatie lakini nilijikaza. Kajuna akasema, "Aya, twende nje. Anti yako avae bwana." Lance akasema sawa. Basi walitoka, mimi nikawaza nivae nini ili kusudi nimtege tu achanganyikiwe. Nikachukua kigauni changu kifupi fulani hivi cha mpira, nikavaa na kijisweta na sehemu za matiti zilikuwa wazi sana. Basi nilifurahia sana kuona najua namtega. Nilimaliza nikatoka kwenda kunywa supu. Japo bado nilikuwa natembea kwa shida sana. Niliwakuta amekaa restaurant, basi nikaweka pozi, nikakaa kiupande. Nikamtizama Lance naye akanitazama, akatabasamu. Nikamsonya, maana nilijua nafurahia uharibifu wake tu. Basi niliagiza msosi nikala. Kajuna akasema, ngoja nikachukua mabegi wakati mnamaliza kula. Nikasema okay sawa. Basi akaondoka. Baada tu kuondoka mimi nikakaa vibaya. Nguo yangu ya ndani sikaonekana bwana chupi. Lance akasema, nikikukamata safari ijayo hadi damu zitakutoka, endelea tu. Nikacheka nikasema anti yako mimi, hauniogopi? Akasema anti sio. Nikasema ndio. Akacheka sana. Kajuna naye baada ya muda akawa anarudi. Nilimaliza kula, vikanunuliwa vinywaji na safari ikaanza. Aliendesha Lance kama kawaida, mimi nilikuwa nyuma tu. Basi nilikuwa namwekea kila pozi, naye mwenyewe alikuwa ananiangalia mara kwa mara. Tulitembea safari ndefu sana na kuingia jiji la Arusha. Tulifika majira ya usiku. Basi hata Kajuna hakula. Lakini mimi nilikuwa na mawazo sana kwa sababu najua kitakachoenda kufuata kesho. Ilikuwa ni Jumamosi. Na ndio siku yenyewe mimi nilikuwa kama mgonjwa. Tulijiandaa maana tulifika hoteli na kisha tukaanza kutoka na kwenda sehemu ya kutoa mahari. Tulifika kwa huyo mwanamke ama katika familia huyo mwanamke. Kina Lance wakajitambulisha na kutoa mahari. Na kisha mwanamke huyo akaletwa sasa. Kavishwa pete, ndipo mimi nikamuona. Mashallah. Ni binti mzuri sana na kaumbika kweli. Mweupe, hana hata kipele cha kusuasua. Moyo uliniuma na kunisuta juu juu. Maana nilijijua mimi ni mzuri, ila niliona simfiki huyo mwanamke. Mwanamke alikuwa anaitwa Kamila. Tuliendelea kula na kunywa, mimi nikiwa nakunywa sana kwa sababu ya stress za kwangu. Na Lance alikuwa poa tu, japo muda mwingi alikuwa ananiangalia sana. Alikuwa akitazama kitu gani nitafanya. Basi tulikaa mpaka mida ya usiku. Wale ndugu walitukatalia kwenda hoteli, wakatupa nyumba pale pale. Mimi nilikuwa sina maongezi. Watu wote walilewa sana, akiwemo Kajuna, akawahi kulala, mimi nilibaki tu pale na wengine wakiwepo pale. Lakini waliendelea kuondoka. Nikabaki mwenyewe tu garden pale nikiwa nakunywa. Mara nikasikia vicheko, nikasimama kwenda kuangalia, nikaona ni Lance na mwanamke wake. Walikuwa nakumbatiana sana. Mwanamke akiwa anacheka sana kama ametekenywa. Nilikwazika sana. Basi ikabidi nifuate taratibu kabisa, nikanyanyuka nikasimama pembeni yake. Aliyekuwa wa kwanza kuniona ni Kamila. Akasema, "Anti hujalala tu bado?"
Nikamtizama nikasema, ah, mimi sijalala. Nina shida na huyo mume wako mara moja. Akasema, okay. Nakuja basi, ngoja kwanza nikachukue waini ndani na wakuta eh? Nikasema sawa. Aliondoka, mimi nikamzaba kibao kikali sana Lance. Akanitazama akasema, hivi una kichaa? Nikasema kwamba unafikiri sifa si ndio? Unajiachia unaniumiza. Haujali hilo. Siku nzima nakuona tu. Akasema, Sasa wewe shida yako iko wapi? Nikasema hujui. Wewe si ndio ulikuwa unaniambia kwamba nikuangalie? Ulikuwa na maana gani wakati unanifanya mimi? Ulikuwa na maana gani wakati una sex na mimi? Sikiliza nikwambie tu kwa hatujue. Nikasema sikia Lance, tafuta muda uwe na mimi. Vinginevyo nitakuharibia na sijali wala nini. Unanijua nadhani. Nikaanza kuondoka. Kamila kumbe alikuwa anarudi akasema, "Auntie, mbona unaondoka?" Nikasema naenda zangu mimi kupumzika. Akasema sawa. Nilienda moja kwa moja chumbani kwa Lance. Nikamtumia meseji na kumpa dakika 5 awepo chumbani. Sitaki ujinga, nishachoka na michezo yako kama mbwai na wewe mbwai tu. Haikupita hata dakika 5 Lancelot huyo hapa. Aliingia na kufunga mlango. Alinishika tukaanza kupeana utamu, na wakati nilijua kabisa atanipiga. Tulitiana haswa kimahaba. Basi bwana. Akasema sisi tunafanyaje sasa? Nikasema nikuulize wewe. Akaniambia kwamba imebidi nifanye hivi kwa sababu yako. Anko alinisema sana kwamba ulimwambia mimi ni muuni, lakini najua nakupenda wewe. Nataka uamue kitu, achana na anko. Achana naye anko. Na mimi naachana na huyu dem. Tuwe pamoja. Na kwa muda huo huo ukifanya maamuzi. Nikasema kweli? Akaniambia ndio. Nikasema sawa. Tukarudia mechi tena hadi nikapitwa na usingizi. Tulikuja kuamshwa na hodi mlangoni, ilikuwa ni Kamila anasema, "Baby, fungua mlango baby." Nilimtizama Lance nikakagua chumba, hakuna cha kabati wala choo. Nikakurupuka kucheki kitanda, hakina hata uvungu. Sasa leo ndio basi. Kamila akasema, "Baby, mbona haunijibu? Naingia bwana. Maana kitasa hiki ni kibovu, hakifungi na funguo. Mimi naingia." Oh Mungu wangu. Basi msikilizaji, tuishie hapa kwa sehemu hii ya 3. Embo usikose Single Boy sehemu ya 4. Tutaendelea vipi? Je, huyu mtu atafumu humu ndani? Itakuwaje baada ya kuonekana? Ikiwa hakuna sehemu yoyote ya kuweza kujificha kwa huyu mwanamke, je, watafumaniwa? Mimi nayo hatufahamu. Cha kufanya usikose kusubscribe hii chaneli ili kila tutakapokuwa tunatoa kazi basi zikufikie moja kwa moja katika chaneli yako ya YouTube. Mimi naitwa Elnide Fantastic. Ni follow Instagram natumia @official_l9_tz. Twende TikTok natumia Elnide Fantastic. Kwa wewe utakayehitaji kuwepo katika magrupu yetu ama kuchati WhatsApp, basi jaza hii namba jumlisha 966 5 61 62 10 89. Haya bwana, tukutane sehemu ijayo.